Wanasheria kwenye eneo la ukaguzi wa hesabu barani Afrika wanakutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam ili kutathmini nafasi ya wanasheria katika kaguzi maalum pamoja na changamoto za kiutendaji, na kubwa likiwa ni uhuru katika kutimiza majukumu yao. Bado kumekuwapo na changamoto ya serikali kuingilia majukumu kwenye eneo la ukaguzi, na ni haswa inapotokea ukaguzi huo unagusa matumizi mabaya ya rasilimali za umma ambayo yanafanywa na watumishi wa serikali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lilian Mtono.
Ni wanasheria kutoka nchi 10 zilizomo kwenye muungano wa taasisi za ukaguzi wa umma barani Afrika zinazozungumza lugha ya Kiingereza na Afrosai, ambao kwa mara ya kwanza wanakutana Tanzania ili kujadili nafasi ya wanasheria katika ukaguzi wa hesabu. Jambo la msingi linalotazamwa ni kuhakikisha wanasheria wanajengewa uwezo zaidi ili kuhakikisha ukaguzi maalum zinazofanyika kwa umakini na ushahidi unaokamilika panapotokea mashtaka matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Jambo ambalo mara nyingi tunalitazama hasa kwa kaguzi maalum, hizi kaguzi ambazo zinaletwa kwetu kwa sababu kuna shida, mtu kachukua pesa mahali, matumizi yalikuwa mabaya, kwa mahakamani. Sasa kama mtu anakwenda mahakamani, ni vizuri kuhakikisha kwamba uchunguzi ule umefuata misingi ya kisheria. Hapo ndio wanasheria wanapoingia. Kwa hiyo wakaguzi lazima wapate ushauri wa wanasheria ili kuhakikisha kwamba kaguzi zile zinafanyika katika namna ambayo ushahidi ukifika mahakamani utakuwa hauna shaka.
Mashtaka wa Tanzania ndiye aliyefungua majadiliano hayo ya mafunzo akizungumzia mahusiano kati ya wanasheria na wakaguzi katika kuhakikisha ripoti zinatolewa zinakuwa na ubora unaokamilika.
Na kwa sababu ukaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo wale wanasheria wanalo jukumu la kuangalia zile sheria zimekaaje. Je, hizi ofisi zao ziko zinajitegemea, zina uhuru au zinaingiliwa? Na kama zinaingiliwa hazina uhuru, je, wafanye nini na wamechukua hatua ipi? Na zile ripoti wanazotoa zina quality, yani zina ubora ambao unaridhisha.
Kutana ikiwa ni hatua ya kwanza ya jumuiko kama hilo, na itaendelea kuwa sehemu ya mkakati wa kujadili na kutatua changamoto zao kwa pamoja.
Ni jumla ya nchi 10 ambazo zinakutana katika mkutano huo. Taarifa ya mwandishi wetu Lilian Mtono ikiwa imesomwa studio na Ifrasia Mawala.